Na katika nchi yetu na mataifa mengi kuna jambo ambalo limeingia, kuna kirusi kimeingia katika dunia, ukatili wa kijinsia. Ukatili wa nini? Ukatili wa nini? Kumekuwa na mchezo wa watoto wetu kufanyiwa ukatili, na ukatili huo ni kulawitiwa. Najua watu watanuna, lakini lazima niseme, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika wilaya. Kwa hiyo nyinyi wazazi mlioko hapa, sisi ni walezi, sisi ni walezi. Kwa hiyo wanao walawiti watoto wetu ni atamka kulaniwa, walaaniwe, walaaniwe hawa. Tunataka watoto wetu wamesoma, wanatembea, wakirudi majumbani wanabeba na tumzigo, wanasema mzee Fue, chukua shilingi 300,000 hizi weka mfukoni mzee wangu. Sasa mtoto keshapigika, ana shilingi 200,000 za kukupa wewe? Ana pesa za kukupa? Azipate wapi? Kwa hiyo ni waombe wazazi, kazi ya sisi wazazi ni kuwalea watoto, ni kuwalea watoto. Na niwaombe wakina mama, nyinyi ndio ambao mko karibu na watoto sana kuliko wakina baba. Ninachokiomba kwenu, asubuhi mtoto anapokwenda shule uhakikishe anakwenda kwendaje shule. Maana yake siku hizi kuna hila za watu waovu, kuna madaladala ambao sisemi wote, no, wako madaladala ambao hawana tabia nzuri. Kila siku mtoto anapakizwa, anapakizwa, kumbe anafanyiwa vitendo vya kigaidi gaidi. Tuwe makini na watu wa jinsi hiyo, tuwalee watoto wetu. Tunataka taifa litakalokuwa na nguvu, taifa lenye uwezo. Lakini tukiwaachia watoto wetu wakichezewa, tutakuwa na taifa gani? Na ndilo tunalolitegemea kesho na kesho kutwa. Tusikubali. Na tukimpata mtu mwenye tabia hiyo haraka sana, wewe ukimtafuta simu yangu, mwenyekiti wa wazazi, ndio kazi yangu niliyopewa na chama, ndio mlionipa nyinyi, hiyo kazi mmenipa nyinyi, kuwa kiranja wa kuangalia wenye kuleta mchezo wa kuwatesa watoto wetu. Mniambie, mkinipigia tu, nina mdomo mrefu sana. Watoto kupewa chakula shuleni ni jambo jema. Kwa hiyo tuendelee kuwapa watoto wetu chakula.
Masuala ya ukatili. Kwa hiyo niombe sana wakina mama na kina baba, tuwalee watoto wetu vizuri katika malezi na makuzi, kwa sababu sasa hivi kuna majanga makubwa sana ya kupotosha watoto, na vile vile watoto wetu wanapotezwa kwa kufanywa tu kwa sababu ya watu kujinufaisha katika mali na uchumi. Kwa hiyo niombe sana kina mama, mwazingatie watoto kuwapeleka hata kusali, mwelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, ukiona mtoto wa mwenzako amefanywa ukatili, ripoti kwenye sehemu husika ambazo zinafahamika, polisi, wenye viti wa mtaa, vile vile kuna taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia masuala ya ukatili, SMAUJATA na sehemu zingine ambazo mnazifahamu, ili watoto wale wapate haki zao za msingi. Msiwaache hivyo mkasema kwa sababu nyinyi wewe umezaa unasema kwamba mimi nimetosha, kwamba mtoto akizaliwa ni wa serikali. Hapana, mtoto wa watu wote.
Mimi nitoe rai. Sisi wazazi tuna wajibu mwingine wa kulea watoto na kuwasimamia wasome, sio ili mradi waende. Kuzaa haitoshi, kulea ni muhimu zaidi. Tuhakikishe watoto wetu tunawalea nyumbani, tunawalea makanisani na tunawalea kwenye jamii. Hapo tutakuwa tumefaulu. Na mazingira ya leo, hakikisha mtoto anapata elimu ya dunia. Lakini akipata elimu ya dunia, apate na elimu ya hofu ya Mungu. Akipata elimu ya hofu ya Mungu, itamsaidia kuogopa na vitu vingine, vishawishi ambavyo havina utaratibu. Watoto wetu wajue kazi za mikono. Sasa hivi tunapata wakamwana hajui hata kutengeneza yai, hawajui kutengeneza hata ugali. Lakini leo watoto wetu wanapika ugali.
Ana kwa kuzungusha mkono mmoja, huo ugali utaiva. Mimi niombe akina mama tuache kulegea, wazazi tuache kulegea, tukaze buti.
Ziara zinajenga chama, ziara zinahamasisha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, nikupongeze mwenyekiti kamati ya utekelezaji ya wilaya kwa sababu wanaendelea kukushauri vizuri. Ziara zinajenga, zinatupa moyo hata ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama alivyosema mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na chama chetu kinao utaratibu. Moja ya utaratibu ambao umeshakamilika, tarehe 17 mwezi wa kwanza ulifanyika mkutano mkuu. Kwa kawaida mkutano mkuu wa kumaliza jambo la mwaka wa uchaguzi unafanyika mwezi wa 7, lakini mwaka huu wale waliokuwa wanasubiri mwezi wa 7 sasa wajue umefanyika mwezi wa kwanza. Na niwaambie tayari Chama cha Mapinduzi kina mgombea wa urais na mgombea wa umakamu wa rais. Kwa hiyo mgombea wetu wa urais ana mgombea mwenza tayari, maamuzi yameshafanyika mwezi wa kwanza. Maana yake nini? Kwamba sisi kama wanachama tuanze kutafuta kura za mgombea wetu wa urais. Hatuna sababu ya kusubiri, hatuna sababu ya kuogopa. Tayari chama kina mgombea, tayari Zanzibar wana mgombea wao wa urais. CCM oye! Kwa hiyo kila tukikutana tutafuteni kura za mama. Kila tukikutana wana CCM, tukikutana na wananchi wapiga kura wa kawaida, tuwaambie tunaomba kura za CCM. CCM oye! Halafu mambo mengine yatafata. Ndugu mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi, Kizumbi, sisi kama ambao tunatoka kwenye chama kwenda serikalini tumeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani imetekelezwa kwa kiwango cha hali ya juu. Hali yetu mpya ambayo tunategemea na madhumuni yake kwamba tupunguze umbali wa watoto kutembea kuja kwenye sekondari ya Kizumbi. Kilomita 11, 12, kilomita 8 sio afya kwenye elimu ya watoto. Kwa hiyo ni juhudi ambazo zimefanyika za serikali yetu, imeweka milioni 600 na majengo yanaendelea, na tunakuahidi mwenyekiti, mwezi wa 3 watoto waliopangwa kwenda kusoma pale, watoto 102 watahamia na wataanza kupata masomo yao kwenye shule ya msingi ya sekondari Igarukilo. CCM oye! Shule ile itapata huduma ya watoto wanaotokea shule ya msingi Mwamashele, shule ya msingi Liandu na shule ya msingi Bugayambelele. Kwa hiyo shule tatu zitapeleka watoto wao pale. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kuanzisha kwenye korido ile ambayo ni mbali, lakini pia umeona hali ya miundombinu.